Bora pale ko biko gisi ku maisha yako, habitude zako usikuwe nazo focus. Unasikia? Ningine kitu natafuta kuambia, bi watu watasema na watu biko banawaza na wote kwa kukania bro. Ile ni vyao, ile ni mawazo yao. Unasikia? Mwefanya vile vyote unataka kufanya na habitude zako. Ufanye vile tu vitu uko mwakili yako. Usifanye vitu juu ya kuprouver watu. Hii mimi narudilia. Unasikia? Kila action yote utakuwa unafanya, ujue na kuna kufanya kukuwa bora tena zaidi maisha yako. Hapana kuwa bora kwa maisha ya watu, kwa maisha yako kwanza. Juu nishakielewa kitu ya kwanza mu maisha kisiku, mtu wa kuchia kwanza wa kwanza mbele ni wewe. Unasikia? Ndio maana Waingereza wanasemaka "I can never give me my all but I can give me my best." Unasikia? Siwezi pana mie wote, mendeza pana ya uwezo wangu, ndeza pana uzuri wangu, mimi siwezi jipana mie. Unasikia? Ndio kisiko pale maisha yako. Kama uko mtu wa kwanza mteza anza saidia ni wewe, na kwanza jisaidia yeye kuchanger zile habitude za mbaya, zile tabia za mbaya zizo peko unajua. Unajua unalamuka asubuhi ulie uombe Mungu, ulie ukwe mtu wa declaration, mtu wa kwanza jitabiria mema, mtu wa kwanza jifunza, unakuwa mtu wa kwanza sirikia watu, unakuwa mtu wa wivu, unakuwa mtu wa hasira, wa chuki. Unasikia? Unakuwa mtu maana unalamuka asubuhi, uliolamuka asubuhi, asubuhi ya glory, morning glory. Unasikia? We unalamuka asubuhi, kwanza ogopa, kwanza waza leo itakuwa kwanza sirika bro. Journée kishalamuka, ujue journée ishakuwa tayari, ishakuwa préparée, ishakuwa bien. Ina dépend sana na habitude zote appliquer kwa hii journée, ina dépend kutabia zenye utaappliquer kwa hii siku ya leo, na njoo maisha yako itakuwa qualify vile, ndio maisha yako itakuwa qualifié vile kwa habitude zote utafanya. Juu mimi kwanza gusia kila siku habitude, mimi nishakiona kitu ya maana sana bro, kama uko mwanaume pale hivi ni habitude. Kwa sababu aspect physique yote unapenda ukuwe naye itadepend na discipline, na ile ya discipline inatokana na habitude zoko na tabia zote zoko nafaa kila siku, unasikia? Na success tutapenda yote ukuwe naye ina depend na ile habitude. Ndio kwa maana habitude ijikaze ikue njo wewe, unasikia? Kama una hii vitu vibaya vinakukoseshaka amani, biache, usiendelee kuvikamata. Kama unaonaka kukunywa pombe inakuletea shida, iache, usiendelee kujisumbua. Kama unaonaka inakuletea raha, mimi siko hapa kujaji, mais unaifanya kisi unataka, mais ujue zile tabia. Unakuwa changer tabia, sio kufanya sema tabia ufanye juu uatire watu, juu ufere mtu akukware, hapana. Ndio maana iko sasa mimi ndeza sema hivi, sasa mimi naanza lamuka asubuhi, najua ndafaa video, mimi ishakuwa ni kitu ishakuwa ndani yangu, ni tabia yenye nishajitilia. Ikuwa niko mzuri, siko mzuri, kuwa najisikia mbaya, sijisikie mbaya, mafu nafanya create video naitia pale, mwataifata inamsaidia, mwataifata ça lui regarde, unasikia vile vinamwangalia, ni mie nishafaa kazi yangu, I do my best. Unasikia? Njoo ile njoo kwa maana gisi wako pale vile, jua habitude gani ndio utaza appliquer sai maisha yako. Sote kusoma kitabu kwanza, soma kosi mpya kwanza, fata méditation, ma video ziko za éducation pale, ufate comédie, unaweza fata éducation, ma video ziko educative pale, uanze ingia kuumbea fasi kulikuwa tukanana, uanze fata maprono, unaanza fata video zitakuelevate akili, ma motivation sona pale vile ile tabia unaanza changer pale, ingia ku telefone uanze sema fulani aliniima, fulani iko na roho mbaya, fulani ni maskini, huyu nitaji. Unaanza ingia ku telefone, jua unaita ndugu yako, wewe andiko hai bien, unaita rafiki yako, wewe habari ya masiku uko bien. Pale uanze ingia pale kwanza sengenya watu, unaanza ingia pale kwanza encourager watu, unasikia? Ile yote inaweza kusaidia pale. Uanze kuwa wewe ule kwanza unajua kila tajiri wa mjini, unajua Elon Musk, Coupe du Monde ilikia, hakuna hata match moja ikosa, ulikuwa unafuata Coupe du Monde siku zote. Mais lakini après pale ukifuata unasikia huzuni, ah, hivi ndio mpasha fuata kitu moja juu. Sa akili yako inakukuia, usikimbilie kufuata muziki, usikimbilie kufuata video, usikimbilie kwenda kwa watu wiko, usikimbilie ile saa ni kuikala nayo, jiulize nini ndio nda appliquer hapa juu nitoshe problème maisha yangu. Juu akili yako kila siku nakuweka fasi ya ndio ile Black M alimbaka la nuit porte conseil. Unasikia? Sasa kama ile conseil zote za usiku nakuwa kupatia, solitude nakuwa kupatia, uona kwa kaka uko na zirejeter bro, na ni fimbo ile kwa jipiga we peke. Mais conseil kwa jua kwanza, kitu kwanza mimi nishelewa, conseil inalumaka.
Ninakuwaka kitu kabisa kinasumbua mtu, mais ukishajua tu kitu ya kuiappliquer, gisi ya kuiapply maisha yako, basi kila kitu kinabadilika. Ndio maana nani James hapa hivi, James huyu bwana atushake kitabu ya habits. Depuis mie tu nianza soma vitabu na nikashanja ka habitude zangu, ndio sema kosa niko kosa tana mwaka ama miaka 2 nishashanja habitude, mais niko naanza na achievement iko na kia maisha yangu polepole. Nijua kubadilisha habitude juu ya hii nifungule ya akili. Unasikia? Ndio maana wewe sina huko pale vile. Angalia kitu gani kio uko unapenda fanya. Angalia kitu gani unajisikia ufanye. Msaada gani unajisikia uletee watu. Njoo ile unajua unafanya vile. Kile kitu yote unajisikia kuna kifaka sio unafurahi. Unajisikia furaha, unajisikia ujukumu kwa kitu. Njoo wewe ule. Mkisikia unafaa kitu, unajihukumu kwanza wewe peke. Jua unasemaka zamiri. Zamiri ni polisi. Zamiri, na zamiri zinakuwa muwe, ziko muhimu. Ndio maana kila saa uko nasikia zile zamiri zinakuwa. Ujue uko mnjia. Eh? Unapasha mako ujue woko mtu mwako mtu wa kucheza na maisha. Woko mtu mwenye auko mtu. Unasikia? Woko mtu mwenye auko mtu wa kucheza na maisha. Maana maisha yako ni kuiapply, maisha yako ni kuiapplique, maisha yako ni success. Na maisha yako ni inspiration kwa wengine, na maisha yako ni source d'inspiration kwa wengine. Hii kupitia habitude zako utakuwa kwa kama unapenda mtu wa kusoma sana mimi hapa vitabu. Bro, utakuwa kutana una inspire wengine, wengine wanaanza.